Karibuni sana on Lovey Dovey. So leo naanza straight up. Anasema, "Hi Diva, hide my name please, naomba ufiche jina langu. Niko kwenye situation mbaya sana, nahitaji ushauri." Anasema yeye anaishi na mume wake na hivi karibuni alimwambia kuwa ndugu yake anakuja, so ampishe kwa sababu unajua tuna chumba kimoja tu. So akaniambia nipishe ndugu yake akae hapo, alafu mimi nitarudi niende kwa wifi yangu. So nikamwelewa, nikaenda kwa wifi yangu. Ilikuwa ni kama jana, yani actually Diva, vitu vimetokea this week. Basi akawa amekuja kunicheki pale, akaniambia ndugu yake anaondoka kesho yake. Means nikae siku 2 kwa wifi yangu. Diva anaandika kwa uchungu sana. Leo amekuja kunitembelea, lakini unajua yule mtu ambaye anakuja kutembelea ambaye ana haraka muda wote. Mpaka nikaa namuuliza mbona hivyo? Akaniambia naomba niondoke. Nikamruhusu. But sikuwa na hisia nzuri na yeye, hisia zilikuwa mbaya sana. Ikabidi nichukue boda niende hadi kwangu pale. Kufika pale nikasogea dirishani, nikasikia sauti ya mwanamke inaongea chumbani kwangu akiwa na mume wangu. Nikaenda kugonga mlango. Diva, huwezi kuamini, mlango ulifunguliwa. Akaniambia nitoke, akanifukuza kama mbwa vile. Afu baadaye anakuja ananitumia message, anasema sikuwa nataka vurugu. Umeona, anasema mara oh, wewe ndio wangu, nashindwa hata kuelewa huyu mwanaume. So nahitaji ushauri wako, nifanye nini? Cha kwanza, I don't know if huyu dada aliomba ushauri ameolewa. Kama umeolewa kweli, I don't think mwanaume alichofanya ni sahihi. Lakini pia sijawahi kuona eti ndugu anakuja umpishe mwanamke alafu ende kwa wifi. Kwa nini huyo ndugu asingeenda kukaa kwa wifi? Hii story yani iko very complicated. Yani inaonekana wewe you're very weak. Unasikiliza kila ambacho mwanaume anakuambia. Ndio maana alikuwa hata na audacity ya kukufukuza kama mbwa, alafu anakuja tena anakubembeleza. Mimi nilikuwa na shauri wanawake tufanye kazi. Tutafute kazi za kujishughulisha hapa na pale, kuepuka aibu ndogo ndogo kama hizi. Because wanaume wanaeleweka. Sio wote, lakini asilimia kubwa wana hiyo tabia ya ushenzi ushenzi. Sasa you need to stay ready, mguu nje mguu ndani. Yeah, lakini pia it is a good sign at the end of the day, because Mwenyezi Mungu amekuonyesha aina ya mtu ambaye uko naye. Kwa hiyo maamuzi ni yako, either kuwa naye tena au kuachana naye. But to me, I find that so disrespectful. Naona ni ukosefu mkubwa wa nidhamu amekufanyia, na kama ameweza kufanyia hivyo anaweza kuja kufanyia kitu kingine, ingawa utamruhusu kirahisi rahisi.
Lovey dovey.